Kwa sababu nakumbuka huyu wa Ikwiriri nishawahi kumuona kwenye fight ambayo imepita.
Hapa hapa ilifanyika.
Ilifanyika hapa hapa na alishinda huyu. Vurugu lake lilikuwa sio dogo.
Vurugu lake lilikuwa sio dogo, lakini vurugu lake sio la fujo, vurugu la mawe. Na tayari vipande hivyo hapo vimepanda kweli kweli, vimekata uzito wa kilo 52 middleweight kati ya Yusufu Mnetu mwenye pensi ya blue dhidi ya Mohamed Mkwela kutokea Ikwiriri mwenye pensi nyekundu. Wanapewa namna ya jinsi ambavyo wanatakiwa wafate kile ambacho kilichokuwa kinaagizwa na mwamuzi wa pambano hili. Mzunguko ni raundi 6.
Mpambano wa raundi 6. Yusufu Mnetu, Mohamed Mkwela.
Kazi ipo kwa Yusufu Mnetu dhidi ya Mohamed Mkwela. Amezungumza vizuri hapa kocha Kwame Hamisi kwamba anamfahamu vizuri, alimuona kwenye mapambano yaliyopita hapa hapa walifanyika nyuma.
Wasaidizi nje ya ulingo. Wasaidizi nje ya ulingo.
Raundi ya kwanza kwenye zile raundi zetu 6 sasa ndo zinaenda kuanza. Ukiwatazama Yusufu Mnetu ndo amevalia pensi ya blue, lakini Mohamed Mkwela amevalia pensi nyekundu. Hapa ni wilaya mbili tofauti kutoka katika mikoa miwili tofauti. Mkoa wa Dar es Salaam ukiwa unawakilishwa na Yusufu Mnetu ambaye anatokea wilaya ya Temeke, lakini pia mkoa wa Pwani unawakilishwa na Mohamed Mkwela ambaye amevalia pensi nyekundu akitokea katika wilaya ya Rufiji akiwakilisha Ikwiriri. Twende kazi. Tazama msimamo wote wanasimama katika stance ya orthodox, manake hakuna shida yoyote kwa mabondia kuweza kupata tabu. Naona nidhamu ni kubwa kutoka kwa Mohamed Mkwela, lakini Yusufu Mnetu ni kama gadi yake iko chini zaidi. Hii inaashiria nini kocha Kwame?
Haya ni makosa madogo madogo kwa mchezaji. Kwa aina yake kuwa open sio kweli, kwa sababu ana uharaka kukwepa sio kwa sana, lakini naona kitu kama wenyewe vile vile wameanza na kupoa kwanza na ili tukio, kwa sababu na vidume vyenye kilo hivi vinavyokutana ringi inatingishika ujue.
Inatikisika kwa sababu ni uzito mkubwa, kilo 72 middle weight sio mchezo.
Yaani ukiingia kwenye mido kishindo chake unakisikia, hata kama kocha uko pembeni unajua kweli hapa watu wanaumana.
Kocha Kwame mwenyewe anakwambia hao ni watu wazito kweli kweli. Nimependa namna ambavyo ngumi zao zinaenda kwenye point. Mwana dada huyo dela limekaa sehemu yake, sio mchezo.
Anafuatilia pambano vizuri kabisa.
Alafu kiangalia pia lotion imekubali ile. Lotion imekubali, futa limekubali, sola nazi, lotion ya bei. Sio mchezo. Yusufu Mnetu dhidi ya Mohamed Mkwela. Mohamed Mkwela amevalia pensi nyekundu akiwakilisha Ikwiriri, Yusufu Mnetu akiwakilisha Dar es Salaam akitokea Tandika. Pambano la raundi 6, uzito wa kilo 52. Middleweight. Endelea pia kutufuatilia katika YouTube channel yetu, tuko live TV3 Tanzania, unaitazama kule vizuri kabisa. Lakini pia kama wewe ni mtazamaji wa TV3 na una mizunguko mingi kuanzia sasa, basi simu yako kiganjani inaweza kukuendeleza kuangalia usiku wa radi kwa kupitia app ya StarTimes On. Kama ni mtumiaji wa simu za Android, basi pakua kupitia Play Store. Kama ni mtumiaji wa simu za iOS, basi pakua kupitia App Store, unaishusha tu pale, unaandika TV3 Tanzania inakuja, unaendelea kuburudika na usiku wa radi kwa sababu mambo yote yako vizuri. Lakini pia YouTube channel yetu kama TV3 Tanzania. Yuko chini Mohamed Mkwela
Raundi ya kwanza imekwisha.
na raundi ya kwanza imekwisha,
Raundi ya kwanza imekwisha.
Mohamed Mkwela akiwa chini,
Mohamed Mkwela amepokea punch. Inaonekana fight ya leo hawa watu wanatumia akili nyingi sana, kwa sababu nimeona hawana papara, na huyu kinachotaka kumpigisha huyu Mohamed Mkwela ni papara zake watu wanasema, lakini akitulia bado tutaendelea kuona pambano zuri.
akitulia ataanza kuona pambano vizuri. Huyo ni Yusufu Mnetu, yeye ameweza kumaliza raundi ya kwanza vizuri kweli kweli. Alipokea light moja nzito kwenye uso wake, Mohamed Mkwela akampeleka mpaka chini, na kinachoendelea ni kwamba tunasubiria raundi ya pili itaweza kwa Kwanza vipi, anapokea maelekezo kutoka katika kona yake. Umakini unahitajika zaidi kwake, namna ambavyo kona na sekandi wake anamwelekeza, unamwona kabisa ni kama anamsii, na sura yake inaonekana kabisa haikutegemea kwamba atamaliza pambano kwa raundi ya kwanza akiwa chini kama vile.
Yaani inaonekana hicho kitu, na ndio tunachosema, yani boxing haihitaji hicho ndio kitaka.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Boxing inahitaji nidhamu unachokifanya. Usimzanie mtu.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Jipange, pigana vizuri, onyesha mchezo mzuri, utapata matokeo mazuri.
Raundi ya pili inaingia.
Raundi ya pili inaingia, pambano kali kabisa la uzito wa middleweight, uzito wa kilo 52, Yusuf Mnetu dhidi ya Mohamed Mkwela.
Iko pambano la pili kati ya Yusuf Mnetu na Mohamed Mkwela.
Yusuf Mnetu ndio huyo amevalia pensi ya blue akiwakilisha Tanzania, lakini Mohamed Mkwela amevalia pensi nyekundu. Amekuja kwa spidi Yusuf Mnetu. Spidi ni kubwa kweli kweli kwa Yusuf Mnetu.
Ya kaona kwanza kashaona kama huyu mwingine ngumi zake zinaishia njiani, kwa sababu kwanza ni mfupi.
Mohamed Mkwela ni mfupi.
Ya mfupi, kwa hiyo ana advantage ya kushushia ngumi kwenye kichwa cha huyu. Kinachotakiwa huyu mfupi aendelee kutengeneza utulivu, gadi kuingia ndani na kuscore. Naona anaweza hata yeye kupata matokeo mazuri tu, lakini kwa sasa hivi naona anazidiwa kwenye hiyo marking.
Ulingo unatikisika kweli kweli kwa sababu huu ni uzito mkubwa kweli kweli, uzito wa kilo 52 middleweight. Kazi inaonekana, mawe yanaonekana, sio mchezo. Wamasai nao wapo
Hawako nyuma ya Masai na wanafuatilia pambano.
wanafuatilia vizuri pambano. Wa Masai anaanza naye kuonyesha ubora wake na ana mashabiki kweli kweli Mohamed Mkwela, kwa sababu hapa ni nyumbani.
Nyumbani lazima wanasema wenyewe lazima upambanie ardhi ya kwenu. Kwa hiyo akiwaangusha mashabiki bado itakuwa sio kitu sahihi, lazima apambane mpaka tone la mwisho la damu.
Unaweza kuona umakini unahitajika kweli kweli kwa Yusufu Mnetu, kwa sababu ni kama sasa hivi Mohamed Mkwela ameshausoma mchezo wa Yusufu Mnetu.
Kinachotakiwa mwana Ikwiriri kwa kipindi hichi, yeye aendelee wanasema wenyewe wanaendelea kumtia hali ngumu mpinzani. Ukicheza open, mimi naona kwake inakuwa kazi ngumu, kwa sababu huyu huku mrefu yeye mfupi. Kwa hiyo ni rahisi kushushiwa panchi kali kwako wewe, lakini kama ataenda ndani kucheza inawezekana anaweza kupata matokeo mazuri.
Hayo ni mambo mazuri ambayo anazungumza kocha Kwame Amis, ambaye naye pia leo ana kibarua kizito kwa sababu vijana wake wawili watapanda. Riziki Hussein atapigana na Kasimu Mpili, mapambano atakayofuata, lakini pia Adam Dacha atapambana na Abbas Mwamba katika pambano kuu la usiku huu. Haya ni mapambano ambayo yanasindikiza kuelekea katika usiku wa radi ambao ndio huu unautazama usiku wenyewe. Shughuli ambayo unaiona hapa ni kama mvumo wa milindimo ya radi ikiwa inalia angani. Unaweza ukaona namna ambavyo Yusufu Mnetu anataka kuonyesha utulivu mkubwa, lakini Abbas Mohamed Mkwela yuko nyumbani, anataka heshima nyumbani iweze kupatikana. Mohamed Mkwela ndio huyo mwenye pensi nyekundu, lakini pia Yusufu Mnetu mwenye pensi ya blue. Kazi inaonekana kwa pande zote.
Raundi ya pili imekwisha. Kati ya Yusuf Mnetu toka China, Mohamed Mkwela.
Wazee wako hapa na baadhi ya viongozi mbalimbali, wadau kutoka serikalini nao pia wapo kwa ajili ya kuweza kusapoti mchezo wa masumbwi kwa sababu umekuja wilayani kwao. Raundi ya pili imeweza kumalizika, pambano kali kabisa kati ya Yusufu Mnetu dhidi ya Mohamed Mkwela. Yusufu Mnetu akiweza kuiwakilisha Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Tandika, lakini Mohamed Mkwela akiwa anaiwakilisha mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji, Ikwiriri, hapa hapa ambapo sisi tupo sasa hivi. Huyo ndo Mohamed Mkwela. Mabondia kama hivi wanasikiaga kweli kinachoongeleka na kona yake katika kipindi kama hichi.
Wasaidizi,
Anakisikia, lakini mara nyingi kukifuatilia sasa inakuwa na shida, kwa sababu ni wachache ambao wanafuatilia na kusikiliza na kukifuatilia kile kitu kinachoelekezwa.
raundi ya tatu inaingia.
Lakini mwili ukishachoka, wanasema wenyewe wataalamu, inabidi uchoke mwili, usichoke akili.
Mwili unatakiwa uchoke, lakini akili isichoke.
Akili isichoke, kwa sababu una uwezo wa kujikwamua kwenye jambo lolote pale ndani.
Basi alinipa story moja nzuri the Snake Man Rashid Matumla kwamba alikutana na bondia mmoja Urusi, alikuwa kutana ngumi kwa sababu Snake Man ama Snake Boy awekagi gadi, kwa hiyo alikutana na bondia anapiga sana usoni, akawa haoni, mashabiki hawaoni wala asikia anachokiambiwa, lakini anamuona mpinzani wake tu.
Ndio. Mara nyingi hiyo ndio iko hivyo sana. Inafikia kipindi mpaka hata kocha anachokisema usikii. Tunakutana na mabondia hao, lakini kikubwa hapa leo nakiona ringi inawaka moto.
Lingi na waka moto, kila akijaribu Mohamed Mkwela kutaka kuingia zaidi anakutana na makonde mazito ya Yusufu Mnetu.
Ringi inawaka moto. Ya, lakini na kwanza nachomsifu kwanza mvumilivu. Kwa hii fight kama ingekuwa bondia legelege ningesema angeishia katikati, kwa sababu anakutana na punch kali na yeye anajibu punch kali. Kwa hiyo ni jinsi gani wanaikwilili bado wana kitu cha kujivunia. Kiukweli kama atapata training mzuri atakuwa bondia mzuri zaidi.
Kama atapata training nzuri Mohamed Mkwela mwenye pensi nyekundu atakuwa ni bondia mzuri kweli kweli. Na ameniambia kocha Kwame Hamis kwamba pambano lilopita hapa hapa katika viwanja hivi vya Winners Pub alishinda, sio mchezo, lakini pambano ni gumu kweli kweli, uzito wa kilo 52
72.
72 kumlazi, middleweight, kati ya Yusuf Mnetu mwenye pensi ya blue, Mohamed Mkwela mwenye pensi nyekundu. Mikoa miwili tofauti, lakini mikoa ambayo ni majirani, mkoa wa Pwani na Dar es Salaam unafanana kila kitu, kwa sababu ni mikoa yote ambayo imepitiwa na bahari ya Hindi. Hali ya hewa inafanana kweli kweli. Kila akijaribu kutaka kuja anakutana makonde mazito kutoka kwa Yusufu Mnetu. Na Yusufu Mnetu anaonekana ameusoma vizuri mchezo wa Mohamed Mkwela.
Kwa nini kausoma? Kwa sababu Mohamed Mkwela anyumbuliki.
Oh.
Ye ni vita mbele, kwa hiyo anajua kabisa kwa akati tamaa huyu akipiga lazima anampata, kwa sababu anyumbuliki yeye. Yeye ni vita mbele ili mradi amuue mtu. Na inawezekana waba wanaikulini ndio wanakitaka hicho, kuona bondia hawa wanapigana kwa hali ya juu sana, ndio tunachokiona hapa.
Maana kila anachokifanya wanamshangilia tu
Na sio akubeza. Inawezekana akabadilisha matokeo muda wote, japo tunaona yeye ndo anazidiwa.
muda wote. Lakini hapa kwa dalili ambazo zinaonekana mambo ni magumu kwa Mohamed Mkwela. Mpaka sasa ajabu yake light yake haionekani.
Raundi ya tatu imekwisha.
Raundi ya tatu imekwisha kati ya Yusufu Mnetu dhidi ya Mohamed Mkwela, uzito wa kilo 52
Yusuf
72.
na Mohamed wa Ikwiriri.
middleweight. Pambano la raundi 6. Sasa tumeweza kuzigawa raundi zetu. Raundi ambayo itaweza kufuata itakuwa ni raundi ya 4. Tutakuwa tumebakiza mizunguko miwili. Usiku wa radi huu Metro Boxing Promotion ndio wameweza kuandaa. Sisi TV3 tunakuletea sebleni kwako ili uende kupata kitu kizuri kama hujakula chakula ama pilau la Christmas. Watu wanaburudika kweli kweli, watu wa masumbwi wanaburudika kweli kweli na wamejitokeza wengi sana hapa. Unaambiwa hamna kitu pale, hatoboi.
Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo,
Na hiyo hawa ni mashabiki watakuwa ni wa Mohamed Mkwela.
Washabiki wana morali kubwa sana na bado wapo kwenye kona ya Mohamed Mkwela, kwa sababu ni tayari wanampa hope ya kuona bado hajashindwa.
wasaidizi nje ya ulingo. Raundi ya nne inaingia. Hiyo ni raundi ya nne.
Kwa wanavyoona mtu wote akikutana na panchi mzuri target, inawezekana ikawa ndio finishing, kwa sababu makonde yanarushwa kiukweli hapo katikati
Yusuf Mnetu kutoka Mcharo na Mohamed Mkwela.
Sasa raundi ya 4 imeweza kuanza kutoka kwa Yusufu Mnetu mwenye pensi ya blue kutokea Dar es Salaam. Mashabiki wanazijua ngumi, panchi nzuri kitoka unasikia kelele zikipigwa na miruzi, lakini pia ni mvumilivu.
sana sana. Kwenye uvumilivu, yani kwenye uvumilivu mwenyewe nimefurahi.
Mohamed Mkwela mvumilivu
Yani ni bado bondia ndo anaokuja, lakini namuona atawasumbua sana watu kwa sababu ni mvumilivu alafu mbishi. Unajua mabondia wa aina hii ni wachache sana kuwaona mabondia wapiganaji. Unajua kama nilivyosema, kama ataendelea kupata training mzuri, mabadilisho ya kumbadilishia watu ambao watampa experience zaidi, atakuwa bora.
ya kutosha. Inahitajika kuweza kupata makocha wazuri zaidi, lakini pia kuweza kupata sparring kali kutoka mabondia wazuri kuweza kumtengeneza Mohamed Mkwela kuwa bondia mzuri. Ni bondia kutokea Ikwiriri, bondia mbishi kweli kweli, bondia asiyekata tamaa. Anapokea ngumi kutoka katika kila kona uso wake, lakini bado anasema nipo sana.
Ikwiriri ipo mikononi mwangu, lazima niweze kuibeba. Anatembea vizuri na jabu Yusufu Mnetu. Jabu Yusufu Mnetu anaonekana anaitumia vizuri. Kitu gani ambacho Yusufu Mnetu anatakiwa akifanye katika kipindi kama hichi ambapo anaonekana mpambano upo kwake zaidi?
Atengeneze utulivu tu, kwa sababu tayari naye ana panic, anamaliza nguvu zake nyingi kwenye kupiga sehemu ambayo hana mafanikio. Kwa hiyo akitengeneza utulivu, gadi kusogea kidogo kidogo kwenda ndani, asimpe chansi ya huyu kumweka mbali zaidi, hata yeye anaweza kupata matokeo, japo yeye anaonekana kazidiwa mpaka sasa hivi.
Anaonekana amezidiwa Mohamed Mkwela kutokea Ikwiriri, Yusuf Mnetu kutokea Dar es Salaam Tandika. Anaonekana kuwa na mchezo mzuri kweli kweli. Hii ni raundi ya 4, ni mzunguko wa raundi 6 katika pambano hili kali kabisa. Yusuf Mnetu mwenye pensi nyekundu, Mohamed Mkwela mwenye pensi nyekundu, lakini Yusuf Mnetu mwenye pensi ya blue, uzito wa kilo 52 middleweight,
72, 72.
Uzito wa 72 kumlazi middleweight. Pambano kali kweli kweli kabisa, moja kati ya mabondia wabishi kweli kweli kupata kuwaona.
Sana sana mbishi.
Unaweza kusema anadondoka sasa hivi, lakini yupo kona yake hiyo ikiwa inahimiza kweli kweli, lakini hali mbaya, hali mbaya. Light na jabu zote zinafika kwenye uso wake, yeye akiwa ameweka gadi yake ambayo gadi yenyewe imelegea tayari.
Ya, anaonekana kachoka kwa sababu ngumi zinapenya.
Yusuf Mnetu kwa nini anashindwa kuanza na tumbo?
Raundi ya 4 imekwisha.
Yaani sioni mabadiliko tena kwa mwana Ikwiriri, naona hali ishakuwa ngumu kwake.
Anasema hali imeshakuwa ngumu kwa mwana Ikwiriri. Mwana Ikwiriri ndio huyu hapo.
Anaacha, sidhani kama anaweza kuendelea. Yaani sidhani kama anaweza kuendelea.
Ngoja tuweze kuona kwenye je raundi ya 5 itakuwaje kwa upande wake.
Sidhani.
Raundi ya 5 inafuata na refari ameitwa upande wake.
Namuona hata sura yenyewe peke yake ishakata tamaa. Unajua kuna ile hali ya kuona anaweza kufanya kitu. Naona upepo umefeli. Ana maajabu tena, simuona.
Kwa namna kama hii pambano ikiwa kama hivi kiufundi tunalitaje?
Hii ni TKO.
TKO hiyo, kwa sababu bondia mwenyewe amekubali na kona yake imeweza kukubali.
Kona imeweza kukubali kwa sababu ni tayari bondia ameonekana tu hali yake tayari ya kushindwa kwa sababu kapelekewa makonde mengi sana.
Kapelekewa makonde mengi sana ambayo mwana Ikwiriri amemshindwa kuweza kuwavumilia. Kwenye raundi ya 4 kurejea raundi ya 5 tu kazi imemshinda Mohamed Mkwela, uzito wa kilo 72 middleweight. Yusuf Mnetu ameiwakilisha vizuri Dar es Salaam, ameiwakilisha vizuri wilaya Temeke, ameiwakilisha vizuri Tandika. Lakini Mohamed Mkwela Ikwiriri, mwakilishi wa kwanza kabisa katika usiku wa radi kutokea wilaya Rufiji, amekubali yeye mwenyewe technical knockout.